Tupeleke. Twende. Ehe. Ehe. Waliobarikiwa na Bwana. Ehe. Twende. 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 Aha. Nani anaweza kucheza kwa Yesu? Twende. Aha. Yeah. Oh, kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umebarikiwa sema haleluya. Kama umeponywa mama sema haleluya. Kama umeguswa na Bwana haleluya. Oh, sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Shika mguu namna hii. Shika mguu. Shika mguu namna hii. Weka mguu namna hii. Ehe. Twende. Yeah. Selebu, selebu, tuzunguke, selebu, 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 selebuka, selebuka, selebu. Twende, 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 twende. Eh, pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ah.
Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana juu mbinguni, Tanzania iwe amani. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, Hosana.
Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya wana wa Asafu wanapokwenda kuchukua nafasi zao. Haleluya! Majeshi majeshi yakipiga majeshi. Haleluya! Ile saa tuliyokuwa tunaisubiri ya kula na kunywa mezani pa Bwana imekwisha kutimia. Haleluya! Haleluya! Nataka nikwambie jambo la hakika kabisa ya kwamba wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, aliongea na Musa. Haleluya! Kwa mikono ya Musa Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Haleluya! Panapofika wakati wa Mungu kuwatoa watu kwenye vifungo huwa anaongea na mtu. Na jioni ya leo yuko mtu ambaye Mungu amempa maelekezo kwa ajili ya kukomesha uchawi Gongo la Mboto, kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye magonjwa. Nisikie shangwe za vigelegele nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Majeshi, majeshi. Moja kati ya kanuni za kushinda vita ni kufuata maelekezo. Haleluya! Nataka kila mtu ashike kitu mkononi mwake. Kila mtu, asiwepo mtu ambaye hana kitu mkononi mwake. Naomba upige kelele za shangwe na vigelegele wakati namleta aliyebeba maelekezo kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye vifungo. Haleluya! Haleluya! Karibu mtumishi wa Mungu.
Baba, ninasema asante kwa jioni ya leo. Nasema asante kwa kibali ambacho umenipa kama mtumishi wako. Baba, ninasema asante. Baba, umenifanya kuwa mjumbe kama ulivyomfanya Yona kwenda kule kwenye nchi ya Ninawi ili akawahubirie habari njema. Bwana, nami jioni ya leo imekupendeza sauti yako isikike kupitia kinywa changu. Baba, ninasema asante Bwana. Jioni ya leo Baba, uponyaji, amani, uzima kwa kila ambaye amekata tamaa. Bwana, mara hapa jioni ya leo atapata faraja, atapata uzima, atapata neno lenye afya, neno lenye baraka, neno lenye upendo katika jina la Yesu. Amen. Amena. Jioni ya leo imempendeza sana Bwana kuwepo mara hapa, watu wa Mungu. Jioni ya leo Bwana akamtuma mtumishi wake ili afanyike kuwa ni uponyaji. Ujumbe wa siku ya wanaume, wanaume wa neno. Ujumbe unatuambia hivi: roho ya kujiinua. Roho ya kujiinua. Twende taratibu. Twende taratibu. Natambua ya kwamba wengi tunawaza kwamba hiyo roho ya kujiinua ni roho ya aina gani? Roho ya kujiinua ni roho ya aina gani? Tufike mahara sasa tutumie ushahidi na sio tuonekane tunajitungia wenyewe. Sisi huwa tutungi. Sisi huwa tunakwenda na ushahidi. Tunaingia kwenye maandiko matakatifu ambayo Biblia inatuambia kila neno lenye uhai wa pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Amen. Naam. Hapa tunaanza kuona kwamba kuna mtu mmoja, tukiingia kwenye maandiko, kwenye Biblia inatuambia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Farao. Farao huyu ana roho ya kujiinua, ana roho ya ukaidi, ana roho ya kuvimba. Naam. Sasa Farao huyu ilifika mahara akajuta. Akajuta. Kwa sababu gani? Alijiinua, na pale alipokuwa akijiinua hakujua kwamba yule mtu ile mahara alipopewa, alipokaa anajiinua, yuko katika umiliki wa nani? Kuna mmiliki ambaye ni Baba mbinguni. Baba yetu wa mbinguni ametupa sisi Tumiliki, lakini mmiliki zaidi ni yeye. Haleluya, amina. Tuingie katika maandiko matakatifu. Tuanze na Kutoka ile 3 mstari wa 9 mpaka 10. 3, naomba twende pamoja. Naomba twende pamoja. Twende pamoja ili tuanze kujua kwamba kumbe hawa watumishi wa Mungu huwa hawatungi. Maandiko anasema hivi: haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hapa tunamwona anayetumwa ni Musa. Musa mtumishi wa Mungu. Musa wengi tunajua habari zake. Musa ni wengi tunafahamu habari zake, taarifa zake tunazo. Ni kwamba Musa, tukiangalia maandiko hapo nyuma yanatuambia kwamba Musa alikuwa mtoto wa Farao, lakini hakuwa mtoto wake. Na maandiko hapo hapo anatuambia Musa alipokuwa mtu mzima kwa imani akakataa kuitwa mwana wa Farao, mtoto wa Farao, akakataa. Sasa basi huyo Musa tukitaka tuanze sasa kumwelewa Musa kwanza, alafu ndo kisha tujue kwa nini alitumwa kwa Farao na ilikuwaje. Naam. Musa alikuwa akiishi nchi ya Misri. Musa, nchi ya Misri iliwatawala. Yaani nchi ya Misri ilitawala Waebrania. Waebrania ni watu wa Israeli, wana wa Mungu hao. Walitawaliwa na nchi ya Misri. Misri iliyokuwa imebebwa na huyu mtu tunataka kumuongelea, Farao. Farao huyu miaka hiyo ya hapo nyuma, Biblia inatuambia kwamba alikuwa katika nchi yake aliwateka wana wa Israeli ambao ni Waebrania, alafu akawa amewashikilia. Wale ni watu wa Mungu, aliwashikilia. Ndio maana akasema roho ya kujiinua. Aliwashikilia wale watu. Katika kuwashikilia hakutaka mtoto yoyote azaliwe mtoto wa kiume. Akionekana mtoto wa kiume kwenye ile nchi ya Misri amezaliwa na Waebrania, basi achukuliwe na achinjwe, auawe kabisa. Naam, mama umenisaidia. Auawe. Humu ndani tuna watu ambao mimi leo niko hapa nawahubiria watu ambao wanalifahamu hili jambo. Haleluya. Wanalifahamu hili jambo. Lakini sasa kwa nini Mungu imempendeza mimi niwe mara hapa? Ni kwa sababu kamera hii hapa, kamera hii. Umeona kamera hii? Kamera hii inachukua mawasiliano kutoka hapa, kutoka kwa wanaume wa neno, ambapo ndo siku ya leo ya Ijumaa iliyompendeza Baba yetu wa juu mbinguni kwamba ujumbe wake utembee dunia nzima. Ujumbe wake usikike dunia nzima. Hapa sisi wote hapa, sisi ni wana wa ufufuo na uzima. Sisi ni familia moja. Lakini siku ya leo atapona mtu hapa, atapokea uponyaji mtu hapa. Asiyekuwa na ndoa atapata ndoa, Asiyekuwa na mchumba atapata mchumba. Asiyekuwa na mke atapata mke. Asiyekuwa na mume atapata mume. Haleluya. Amen. Twende taratibu. Twende taratibu. Ninaamini ya kwamba wewe ambaye umefungua YouTube channel ambayo ya kwetu sisi hapa, hujakosea. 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 Ganda hapo hapo ili upate neno la uzima likutoe kwenye zile roho ambazo, manake kuna muda kuna roho ya kujiinua huwa sio, yani hawi, inakuwa sio ya kwetu sisi. Yani naposema roho ya kujiinua sio ya kwetu, yani kuna mtu anatokea tu anajiinua, akijiinua anakuja sasa akutengeneze na wewe ili uachane na mambo ya Mungu. Tutaelewa hapo mbele hiki ninachokizungumza, neno hili tutapata ushahidi pia, kwa sababu kama nilivyoongea awali kwamba sisi huwa hatufanyi neno kwa kubahatisha. Nakumbuka baba yetu Askofu Gwajima kipindi cha corona, viongozi kuna viongozi wa nchi wakaleta habari fulani kwamba sisi bwana tunatakiwa tutumie ile sindano. Waliinuka wale waliinuka. Sawa. Tutumie sindano chanjo ili tusipate yale magonjwa ambayo yanaitwa corona. Sasa baba yetu nakupeleka ili utambue kwamba hapa mimi ninachokiongea nina uhakika nacho, ushahidi si upo. Amen. Baba yetu akasimama, kwa sababu tunasema maandiko yanatuambia mwapo wawili watatu mkusanyikapo kwa jina lake yeye, na yeye anakuwepo katikati yenu. Mungu yupo mara hapa. Mungu yupo ndani ya baba yetu. Amen, amen. Baba akasimama akasema hapana, sitaki kusikia, sitaki kusikia jitu linazungumzia habari za kuchomwa sindano. Yaani uchomwe sindano umu kuna watu watakuwa mazombi. Unajua ni kwa nini? Hii hapa ilimfanya baba awe ni jasiri mno. Jamani, leo si ni siku ya wanaume? Leo ni siku ya neno la wanaume. Sasa basi, baba ni mwanaume. Natambua kwamba nikikaa nyumbani, nikiwa ndani kwangu, nje huko, ukisikia utasikia baba, hebu angalia kuna nini huko? Kuna nini huko? Kwa nini mwanaume? Na ndio maana leo tupo kwa ajili ya kukamilisha siku ya wanaume wa neno. Na wanaume wa neno inatuonyesha kwamba hatupo regerege. Na ndio maana tunachokiongea hapa tunaanza kuangalia kwenye maandiko. Baba akasema hapana, kama watachomwa labda watu wenu huko, lakini mimi watoto wangu hatachomwa hata mmoja. Maandiko anasema sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, yanyosheni mapito yake. Haya maandiko yanatupa ujasiri sisi kwamba sauti hii inatoka juu, inatumbukia humu, alafu inakuja na sawa. Amina. Huwezi ukaamini, lakini ndo hivyo ilivyo. Na ndo maana tunataka sasa Twende na maandiko, tusome maandiko. Alafu wewe ambaye unatuangalia uko Poland. Poland tuna watu wanatuangalia kule. Kuna watu wako Amerika wanatuangalia. Kuna watu wako South Africa wanatuangalia. Kuna watu wako Kenya wanatuangalia. Kuna watu wako nchi mbalimbali. Kiufupi ni dunia nzima tunaangaliwa. Leo tunamponya mtu kwa jina la Yesu ili mtu atambue Yesu ni nani, Mungu ni nani ambaye tunatumikia sisi. Uponyaji. Na leo atafarijiwa mtu. Habari hii ni njema. Habari hii ni njema. Habari hii ni njema. Baba akasema hapana, siwezi kuruhusu. Wale watu wakasema kwa nini? Akasema nina ushahidi. Akasema nina ushahidi. Ehe, ushahidi ninao. Alichokifanya wakaambia una ushahidi wewe? Ndio. Sawa. Tuone huo ushahidi. Baba, ehe, ushahidi wenyewe sasa. Mimi ninaamua sasa kwenda moja kwa moja kwenye haya maandiko. Ushahidi wetu na sisi tupo hapa. Ushahidi uko hapa, sio kwamba tuna mburura mburura. Sisi sio mamburura hizi. Sisi ni wanaume. Ufufuo na uzima siku zote sisi ni wanaume, na ndio maana ukasikia majeshi majeshi. Sisi ni jeshi la mbinguni. Sisi ni makerubi ya mbinguni, wenye nguvu zetu, wenye mamlaka. Amina. Sasa tunaanza kumuona Musa. Musa ule ulikuwa ni mstari wa 9, tunaenda mstari wa 10. Haya basi, Mungu akamwambia, haya basi Musa, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa nini aliwahitaji wale watu? Aliwahitaji kwa sababu ni wana wake, ni watoto wake, ni familia yake, ni watoto ambao anaamini kwamba mbona tukirudi kwenye Mwanzo 1 sura ile ya 26, maandiko yanatuambia kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, akamfanya kwa sura yake. Alafu alipomfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwambia sasa, habari hii ni mbinguni ilikuwa. Akasema sasa huyu mtu tumpeleke aende akamiliki, akatawale, akatiishe. Kumiliki haimaanishi kwamba eti umiliki kwa ajili ya fedha tu, umiliki si mashamba tu, umiliki yani miliki na neno pia. Miliki na neno pia. Ukiwa na neno likikaa ndani yako, wewe utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa umefanyika hivyo kwa mfano wake na kwa sura yake. Jamaa likatoka huko, likaangalia, likaona huyu atatiisha, atamiliki, atatawala. Kwa nini? Limeona Mungu alichokifanya, likaamua kumchukua. Sasa Mungu akaona hapana, hapana, haiwezekani. Na wale watu walimlilia. Ukweli ni kwamba walimlilia, wakalia kwamba Mungu umetuacha, Sisi tunateseka kwenye nchi ya Misri. Sasa twende na maandiko, kwa sababu tunahitaji tufike mahala tuanze kile kinachotoka hapa kinaingia kwenye maiki mpaka kwenye spika zetu hadi kwa hawa ambao wanatuona kwenye mtandao waanze kujua kwamba kinatoka wapi. Wasijiulize kinatoka, wanajua, yani waanze kujua kwamba kinatoka wapi. Kwenye maandiko tunakwenda. Baada ya huyu Musa kwamba ametumwa kuwatoa watu wa Mungu kule Misri ili waende nchi ya maziwa, nchi yenye asali, nchi yenye afya. Tunakwenda kumwangalia sasa huyu Farao alivyo mkaidi. Farao mkaidi ni mbabe kweli kweli. Amina. Farao tukisoma Kutoka 3 mstari wa 16. Kutoka 3 mstari wa 16. Nataka tuende pamoja, sihitaji tuanze kusema huyu huyu, hapana, sisi hatuna chenga chenga, yani hatupendi. Kwa hiyo tunaanza kuona Musa kule alitumwa, sawa. Tunaenda sasa. Musa anaendelea kuwajibishwa, kupewa maelekezo. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajirieni tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Mungu anaona hiki, ameona wanayotendewa na Farao. Mungu akamtuma huyo Musa. Musa alichokifanya sasa, anatoka. Tukiangalia maandiko matakatifu hiyo hiyo Kutoka hapo hapo, Kutoka hapo hapo, Kutoka. Maanake tunataka tujue habari zake, hatuhitaji kwenda huku kwenda, hapana, hapo hapo Kutoka. Kutoka hiyo hiyo 3 na mstari wa 19. Kutoka 3 mstari wa 19. Hapo anasema, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri, Mungu anasema hivyo, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruksa mwende zenu, na hata kwa mkono wa nguvu. Huyo mfalme wa Misri hatawapa wale watu waondoke nao, hata ungetumia ubabe gani, haruhusu, hataruhusu. Mungu anaona hicho. Mungu bado anazidi kumtumia Musa. Musa amekaa naye kama kikao. Musa najaribu kutaka tujue kwanza Musa angalau kidogo historia yake kidogo tu. Musa huku nyuma. Musa alipokuwa mtu mzima akasema vinasaba huwa vinasoma, DNA huwa inasoma. Akaona kwamba huyu mbona mimi hatuendani kabisa, hatuendani, hawezi kuwa babangu. Akakataa, akasema wewe sio baba yangu. Akaanza kutambua, yani Musa alianza kutambua tangia hapo mwanzo kabla hajatumwa. Habari hii naizungumza, hajatumwa hapo bado hajatumwa. Alianza kujua kwamba hawa watu, kwa hiyo yaani sijui kuna mtu hajanielewa hapa. Kuna mtu hajanielewa.
Tambua mwanzo nilizungumza kitu kimoja nikasema kwamba tuliokuwepo hapa ndani ni wengi tunatambua neno, mafundisho yake, mafundisho ya neno, na tunamtambua vizuri Farao pamoja na Musa. Kwa hiyo huyu Musa kabla hajatumwa alikuwa anatambua vizuri, anamuelewa vizuri Farao ni nani. Siku moja tayari kesha kuwa mtu mzima, alimuona Farao, aliwaona vijana kama watatu hivi wakimshambulia Mwebrania mmoja, wakampiga yule Mwebrania, wakampiga. Musa kaona, akafuata pale, kulikoni mnampiga huyu mtu? Shida ilikuwa kwamba yule Mwebrania alikuwa anadaiwa fedha, alikuwa anadaiwa. Wale walipokuwa wanamfanyia fujo, Musa alipoona akaingia pale kwa hasira, kaishajijua kwamba mbona mimi hawa sio ndugu zangu wanaompiga huyu, huyu ni ndugu yangu, sasa haiwezekani. Akaamua kuingilia kati. Mwanaume huyo akaamua kuingilia kati, akamkamata mmoja wao, akampiga. Alichokifanya akaangalia huku na huku, huku hakuna watu, akaangalia huku hakuna watu, huku hakuna watu. Akaambia sasa, wewe kijana, ngoja nikuonyeshe kwamba sisi ni wanaume wa neno. Akamkamata yule jamaa, akamshushia kichapo, kichapo, kichapo. Musa baadaye akamfinya. Kumbuka bado hajatumwa na Mungu. Naomba mnielewe. Bado hajatumwa na Mungu hapo. Hajatumwa na Mungu hapo. Sawa. Akamfinya yule mtu. Kamfukia. Fukia kabisa kule. Akaondoka. Akaendelea kuishi. Yupo tu, yupo. Huku ana Musa na akili. Huku anawaza cha kufanya, afanye kitu gani? Afanye nini kwenye hii nchi? Tayari kashaanza, yani neno limeshamkaa. Yani unajua sisi tuna kitu tunaomtumikia Mungu, tuna kitu ambacho kinaitwa roho. Roho akiwa ndani yako wewe hata ungefurukuta, lakini lazima utamtumikia Mungu. Utafurukuta, utaingia sisi kwa sisi, utaingia mazizini, utakwenda Gongo la Mboto, utakwenda si wapi, utataka kupaa, utataka kufanya, lakini kusudi la Mungu likiwa liko pale ndani yako, lazima wewe utasimama na kuwainua watu ambao wameshikiliwa na roho za kujiinua. Haleluya. Musa akasema pita pita yake sasa, maisha yanaendelea. Pita pita yake akaona tena kuna kaugomvi maeneo. Yeye alikuwa kama doria, askari la mbinguni. Huyo ni askari. Huyo ni askari, ni mwanaume. Mwanaume wa neno. Yes, akasema ngoja huyu hawa watu ngoja wanafanya nini hapa? Ngoja kwanza. Ngoja. Akafuata. Akamwambia, nyinyi kitu gani hiki mnachokifanya? Wale watu pale ndipo Musa akaanza kubadilika taratibu.
Na kuanza kutafuta upenyo, aachane na ile nchi ya Misri na kwenda nchi moja inaitwa kwenye Biblia kuna nchi moja inaitwa Midiani. Si unanielewa vizuri? Kuna nchi inaitwa Midiani. Kwenye Biblia imeandikwa, inatuambia hivyo. Akasema nyinyi mnagombana, kuna nini hapa? Wale jamaa wakasema wewe leo tena. Leo tena. Kumbuka alifanya tukio mwanaume wa neno, alifanya tukio akiangalia huku na huku akiamini haonekani. Bwana, kuna watu wanaona. Kuna mambo hapa watu wanafanya huwa yanaonekana, ila wanaweza kukunyamazia wasikuambie chochote, ila wameona. Roho ya kujiinua. Musa akasema, wakamuuliza, wewe unataka ututende kama ulivyomtenda yule jamaa mpaka ukamuua na kumfukia? Nikwambie kitu kimoja. Pale ndipo Musa akaamua sasa kugeuka. Kona, kumbe kila ninachokifanya mimi ninaonekana kwenye nchi, ikaonekana kuna CCTV camera, kuna mashushushu, kuna walinzi, kuna wachawi. Akasema hapana, nchi hii sitafanya chochote kinyume na hapo mimi nitakufa. Akaamua huyo. Kabla ya hapo habari zikamfikia Farao, jitu la kujiinua hilo, kwamba mtoto wako Musa, watu wa Misri wanaamini kwamba yule ni mtoto wake Musa, lakini sio mtoto wake. Sasa Musa aliposikia kwamba Farao anamtafuta, kwa sababu Farao baada ya kupata taarifa kwamba Musa ameua watu wako, mtu wako, Farao akaanza kumtafuta Musa. Musa akawaza, mimi nafanyeje? Akaondoka huyo Midiani. Alipofika Midiani akakutana na baba mmoja anaitwa Yethro. Yethro alikuwa na mtoto wake mmoja mzuri sana, binti yake mzuri sana, jina aliitwa Spora. Aliitwa Spora. Hapo sasa huko pembeni huko, sio hapa. Huko huwa anasema hapo sasa ndo picha linaanza. Sijui mnanielewa eh? Huku nilikuwa najaribu kutengeneza kitu kwanza. Nilikuwa najaribu kutengeneza kitu mwanze kutambua. Kwa sababu ya muda mimi sitohitaji nitengeneze story ndefu. Nataka twende haraka haraka ili tuokoe muda. Sawa. Musa kule ndipo alipokuja kuonana na Mungu. Mungu ndipo alipomtokea akamtuma kwamba nimeona watoto wangu kule wanapata shida. Sasa wako kule, uende. Musa hakusumbuana na Mungu. Hakusumbuana naye. Akasema sawa. Ndipo sasa tunaanza tuangalie haya maandiko matakatifu yanatuambieje sasa kwamba Musa mpaka alifika mahali ametumwa kwenda kumkomboa, Kumkomboa Mwisraeli, kumkomboa Mwibrania. Tulikuwa mstari ule wa 19, Kutoka 3 mstari wa 19. Sasa tunakwenda mstari wa 20. Inasema Mungu bado yuko na Musa hapo. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote. Ataipiga Misri kwa ajabu zake zote. Anasema nitakazofanya kati yake, kisha baadaye atawapa ruksa kwenda. Tunakwenda mstari wa 21. Anasema nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu. Hey, hamtakwenda kitupu. Yani kuna vitu tunaanza kuviona hapa, yani kwamba unateseka, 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 lakini Mungu anakuona na haja yako yote. Anaamua kumtuma mtu. Akimtuma mtu anatuma na pigo pale anapokuwa anaona kwamba wewe ni mbabaishaji ambaye umemshikilia yule mtu wake. Sasa alichokifanya Mungu akaamua kumpiga. Twende tuangalie, maana hapa ametuambia kwamba lakini kila mwanamke no. Sorry. Tuko katika yes. Akasema yes 22. Anasema lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae na nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Neno hili anasema mtaomba vyombo. Hapa akiombwi kitu. Watu walisema tupe. Tupe. Yaani Farao alipopigwa wakasema tupe. Tupe vyote. Twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Twende haraka haraka kwa sababu hapa tuna nondo zipo nyingi, ili tuokoe muda. Tuanze kuangalia. Kumbuka ujumbe wetu, roho ya kujiinua. Farao anajiinua. Tunakwenda sasa. Tuangalie, yani sijajua Roho Mtakatifu alichokiamua kufanya leo juu yangu, lakini kwa sababu kila neno lenye uhai wa pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho. Sasa haya tunatiririka nao ni maneno ambayo yapo kwenye mtiririko wa maneno ya Mungu kama alivyotuagiza. Tunaanza kuona, tuangalie sasa Kutoka ile sura ya 5 na mstari wa kwanza. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema hivi: hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruksa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Angalia huyu jamaa anavyovimba. Tunakwenda, ni mstari wa pili huu tunaenda. Anasema Farao akasema, Bwana ni nani? Roho ya kujiinua. Bwana ni nani? Nataka leo kila ambaye yuko hapa jioni ya leo akapokea uponyaji, apokee uzima, apokee amani, apokee ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Hapa tunamuona Farao anasema Mungu ni nani? Hapo anajibizana na kina Musa. Na Musa. Ehe, anajiinua. Mungu ni nani bwana? Mimi kwenye nchi hii, mimi nani? Utaniambia nini? Sawa. Basi Alipozungumza na hawa watu kwamba Mungu ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruksa waende zao. Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruksa waende zao. Haitowezekana. Ah! Hey. Aha. Yani sijui sasa kilichompata huyu jamaa mzee wa kujiinua. Kilichompata, tuanze kuona hayo maandiko matakatifu, kile kilichompata. Tuangalie, tunahama tunakwenda kutoka hiyo hiyo sura ya 12, sura ya 12 na mstari wa 29. Sura ya 12 na mstari wa 29. Sasa anasema hivi, Biblia inatuambia hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao, mtoto wake wa kwanza wa Farao akapigwa. Mtoto wa kwanza wa Farao akapigwa, aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Farao ana mtoto ambaye alimpa mamlaka fulani kwa ajili ya urithi, kama urithi. Kama urithi, anataka amrithishe hii roho. Safi. Akapigwa yule mtoto akafa. Ni jinsi gani unaumia? Ni jinsi gani unaumia? Mwanao wa kwanza anapigwa, anakufa, afu unamtegemea kwamba yeye ndo awe. Naam. Tunaangalia kwamba baada ya huyo mtoto kupigwa, akaja mwingine ambaye ni mzaliwa wa kijakazi akapigwa. Mimi nikisomaga haya maandiko huwa yananifariji sana. Kwa nini nafarijika? Kulingana na nikiangalia hapo nyuma maisha niliyokuwa nikiishi na mpaka sasa najikuta ni mwenye neema. Najikuta ni mwenye neema. Basi kilichofanyika hapo baada ya kupigwa, sijui kwa nini mimi nakuwa na enjoy sana kuona hapa. Unajua ni kwa nini mimi na enjoy na nafurahishwa na hili neno? Amina, amina. Dominiki, amina. Amina. Mimi ni amina. Naamini wote hapa hatuna roho ya kujiinua. Ila sasa tunajifunza neno kwamba endapo kuna kajitu ambako kanajiinua kwenye maisha yako na kwanza kupoteza kwenye njia mbaya, mwisho wa siku unajikuta unapotea kwa ajili ya mtu huyo. Tujifunze maneno haya ili tusipotee. Kwa jinsi hii, maandiko anasema hivi, kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Ufufuo na uzima hatujapotea. Tunataka turudishe na watu wengine waliopotea, ambao sisi kwa sisi sasa hivi sisi tunahubiri neno hapa, wao wapo huko. Tunaongea habari za Mungu, habari njema, kuhubiria watu waponywe. Wao wako kwenye mabaa, wako kwenye vilabu vya pombe, wako mazizini, wako tafulani. Sasa hivi mtu anasema, anasahau mpaka anasema mimi nalewa pesa zangu niache.
Nalewa pesa kwa pombe yangu. Analewa pesa kwa pombe yake. Maandiko hakuna kitu kama hicho kwamba yanaruhusu mtu ambaye ni mfano wa Mungu, sura ya Mungu, ukalewe pombe. Haiwezekani. Haiwezekani. Amina. Kisha tulikuwa mstari wa 19. Tulikuwa mstari wa 19 kwamba alipigwa mzaliwa wa kwanza, yani kuanzia mfalme mwenyewe wa Misri, mtawala mwenyewe, mwanae alipigwa. Akiangalia kijakazi wake naye na mtoto mtu pigwa. Akaangalia mifugo yake ambayo anaona ile ming'ombe, kama ni ming'ombe ile mikulima ile yenyewe Maksai wanasema imepigwa. Aya, akasema hapana, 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 hapana. Zilitokea ni ishara nyingi sana, lakini nimeona ni dadavue kidogo kwa hapa ili tuendelee na mambo na jambo na neno lingine. Amina, amina. Na yes, akasema tunakwenda tunaingia mstari wa 20, anasema msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Hivi ni vinono hivi. Hivi ni vinono. Hivi ni vinono. Yaani kwamba haiwezekani mmiliki mtawala uanze kula viporo, vyakula vilivyochacha. Yes, yes. Kwa hiyo sasa tunaanza kuona kwamba mstari wa 22 anasema nanyi twaeni tawi la hisopo mkarichovye katika ile damu iliyo bakurini na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Akae humo humo. Kwa sababu sasa wao si wameshabarikiwa? Wameshabarikiwa. Unahangaika na nini? Kwa nini unahangaika? Kwa nini uhangaike? Ukiinuka tu unaro. Naam. Tuangalie maandiko matakatifu. Huyu jamaa, huyu Farao aliwaachia watu wakaondoka. Aliwaachia watu wakaondoka. Baada ya kupigwa wakaondoka, wakaenda kwenye nchi ya maziwa, nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa vinono. Amina. Tunaanza kuona kwamba kumbe ukiwa mnyenyekevu unaanza kuona matunda yanajaa kwenye mafriji, vyakula vinajaa kwenye store zako, unaanza kuona akaunti zako zinajaa. Sasa kwa nini sisi tusinyenyekee? Jioni ya leo tunakwenda kwanza kuomba msamaha. Maana huyu jamaa hakuwahi kuomba msamaha. Hakuwahi kuomba msamaha. Msamaha wake ulikuwa kinafiki. Huyu jamaa alikuwa akiomba, Farao alikuwa akiomba msamaha ni wa kinafiki. Anamnyenyekea Mungu, Mungu akimwachia anarudia tena. Mungu akimwachia anarudia tena. Sasa sisi jioni ya leo tutakwenda kuomba msamaha. Tutakwenda kuomba tusamehewe. Tutakwenda kuomba ili Sasa nguvu ya Mungu iendelee kukaa katika maisha yetu yote. Amina. Kwa nini tunahitaji nguvu ya Mungu iwepo katika maisha yetu? Ngojeni sasa. Ngojeni. Ngojeni, nataka niende haraka haraka. Niende haraka haraka. Nataka niende haraka haraka. Tuanze kuangalia watu ambao wametumwa na Mungu. Musa alitumwa hakukaidi. Kuna mtu alitumwa akaleta fujo. Akakaidi. Huyu jamaa tuangalie, tumwangalie Yona 1 na mstari wa kwanza. Tuangalie Yona 1 na mstari wa kwanza. Yona 1 mstari wa kwanza. Yona alitumwa aende kwenye nchi moja inaitwa Ninawi ili akahubiri habari njema za Mungu ambaye ndo tunahubiri habari zake hapa jioni ya leo. Haleluya. Yona akasema hapana. Yani umo hapana, hapana. Yani wewe upo mahala hapa unatumwa na Baba ukahubiri, uende Tegeta, uende Tegeta kuna mkutano, ukatoe, ukarudishe watu. Wewe unasema mimi bwana hapana, ngoja niondoke, hii hapana, hamna faida. Unakimbia, unapanda meli, unaenda huko Zanzibar, si wapi huko, ukajifiche. Sasa mwisho wa siku Mungu anakuona. Sasa huyu kwa nini anafanya hivi vitu? Kwa nini anafanya mambo? Akasema ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni Bwana Mungu wako. Na ndio maana jioni ya leo nataka kila mmoja aliyekuwepo hapa, aliyekuwa nchi za nje, aliyekuwa bara Asia, aliyekuwa Poland, Amerika, Ulaya, wapi huko, akaponywe na neno la jioni ya leo katika jina la Yesu. Tunaanza kumwangalia kilichofanyika. Huyu mtu akatoka pale, kuna meli pale za nani huyu? Bakhresa. Akachukua boti. Boti hiyo hiyo, Biblia inatuambia alipanda merikebu. Akaenda. Ilipofika mahala fulani, Mungu akazua upepo wa hali ya juu, zoruba kali. Bahari ikachafuka, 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 ikachafuka. Wale watu mle ndani ya maji wakaanza kuwaza, kuna nini hapa? Tutazama sisi. Hapana, mle kuna wafanyabiashara wengi wamejaa mle ndani, wana mizigo yao wanasafirisha kwenda huko, wana si mahindi, wana nafaka, si yani vitu vingi vinapelekwa huko Zanzibar. Wakasema hapana, hii mizigo hebu tuibwage ili angalau akakameli ketu kawe kana paa. Wasijue kwamba mle ndani kuna mtu ambaye amekaidi, amejiinua pale. Basi ikabidi wa. Yule jamaa Yona akazama chini, akaenda chini chini kabisa ya ile merikebu. Biblia inasema alienda akajibanza kule chini, ikiwa huku juu kuna watu. Unajua kwenye meli kuna vyumba. Kuna vyumba vinaitwa kuna second one, kuna second two, kuna second 3 na kuendelea. Vile vitu, vile vyumba, yule jamaa akasema mimi ngoja niende chini kabisa nikajifiche huko nitulie. Akalala kule. Watu wana mbona hapa kama kuna mtu mmoja hatumuoni? Tumebwaga hivi vitu hapa, kuna mtu kamkosea Mungu wake hapa. Hapa kuna mtu kakosea hapa. Wakashuka pa, wanamkuta jamaa na koroma. Krrr, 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 krrr. Yaani bara lote hili wewe unakoroma. Wakamuinua. Bwana wewe una nini? Wewe umekosea wapi? Umekosea wapi wewe? Akasema mimi nimemkosea Mungu. Wakati huo Mungu ameliandaa joka. Nini, amemwandaa samaki mmoja mkubwa. Biblia inatuambia amemwandaa nyangumi. Sawa. Nyangumi katika, yani Yona kama ndo aliyeanza kuanza kuonyesha Yesu atakaa kwenye moyo wa nchi ambao ni hii ardhi. Ardhi Biblia inatuambia ni moyo wa nchi. Alikaa siku tatu, Yesu akafufuka. Huyu Yona naye sasa Yesu Yona akafanya, alipofanya yale makosa pale, akasema sasa wewe kama wale watu, akasema wewe ulivyomkosea wanataka tukufanye nini ili hii dhuruba itutoke itulie? Akasema bwana mimi nitoseni kwenye maji. Basi akabebwa akatoswa kwenye maji. Alipotoswa kwenye maji, Mungu amekumbuka, niliwaambia kwamba Mungu akiamua kukutumia wewe hutakwepa popote na utamtumikia tu. Na ndio maana jioni ya leo tuko mara hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu, kwa ajili ya kupokea uponyaji, tupokee uzima, tupokee afya, tupokee amani kwa jina la Yesu. Tunapata kuona hicho kitu. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mstari wa 3 anasema, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshish. Tarshish. Apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshish. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshish, ajiepushe na uso wa Bwana. 4. Lakini Bwana alituma upepo mkubwa baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu ya kuvunjika. 5. Basi wale mabaharia, ninasoma maandiko ili tuanze kujua kile nilichokuwa nakizungumzia na kiongelea hapa kama story, lakini tuanze kuona kwamba kumbe iko humu, kumbe hicho kitu kipo humu. Hayo maneno nakuwa nikiyazungumza hayajatoka kinywani mwangu, yanatoka juu mbinguni, yanatembea, naingia kwenye Bible, yanakuja hapa, alafu kwenye maiki sisi sote tunasikia. Amina. Yes. Yes. Basi hapa tunakwenda mstari wa 5. Basi wale mabahari wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakamtupa baharini. Wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni. Ili mzigo ule ulitupwa, namaanisha mzigo ambao aliubeba ulitupwa baharini. Wakatupa baharini ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka chini chini hata pande za ndani za merikebu.
Akajificha, akajilaza, akapata usingizi, anakoroma krrr, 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 krrr. Ah, bwana wewe. Basi tunaanza kuona kumbe huyu jamaa kilichokuwa kikinenwa dakika mbili zilizopita, kumbe ni hiki kipo humu kwenye Biblia. Aha, twende pamoja. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi mzito kama huu? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Alichokisema pale ikatokea wanapigana kura, wakipiga kura, akasema mstari wa 7, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya na yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Huu ni mstari wa 7, ikamwangukia Yona. Mstari wa 8 anasema, ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Wanaanza kuuliza, kazi yako ni kazi gani? Wewe ni mtu wa wapi? Ni mtu unatoka nchi gani? Umefanya balaa gani? Basi akasema, tukiangalia andiko linasema, nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Wanaanza kutaka kumjua sasa, kabila gani? Wewe unatufanyia dhuruba kwenye maisha yetu. 9, akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbinguni, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno. Hapa tunaenda mstari wa 10. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana. Kwa maana hii sasa tunaanza kuona kwamba kumbe huyu mtu alimfanyia, alijiinua, alikaidi agizo. Sisi hatukaidi bwana. Ufufuo na uzima hatukaidi. Sisi ni viumbe ambao huwa hatulali. Tunaomba kama ilivyo kwenye maandiko, nasema ombeni mkikesha. Ombeni mkikesha. Sisi hapo kikija Jumatatu unakuta mkesha, Jumanne mkesha, Jumatano mkesha, Ijumaa mkesha, Alhamisi mkesha, mkesha. Ufufuo na uzima, sisi tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, hatuwezi kuangushwa na mtu mmoja ambaye anatoka huko anakuja anasema, hey, mnatupigisha kelele. Yaani utuambie sisi tunakupigisha kelele? Mtu mmoja tunakupigisha kelele. Anataka nini huyu? Mungu anamuona huyu mtu. Tunakupigisha kelele. Si tunafanya kazi ya Mungu, alafu unakuja unasema, sisi bwana basi hatutaki kusikia maneno hayo. Hatutaki kusikia maneno hayo. Wapo watu ambao wanahitaji kuponywa kama huyu alivyoagizwa akawahubirie habari njema za Mungu, watu wakapokea uponyaji katika nchi ya Ninawi. Tena ukiangalia kule kuna watu wengi sana wanatakiwa wapone wale, alafu wewe watu wako hapa kwa ajili ya kuombea watu, kwa ajili ya kuponya watu, wewe unakuja unaambia nyinyi mnafanya nini hapa? Ndio kisha makelele. Wewe ni mtu aina gani? Sasa ninakuamuru wewe ambaye unapinga kazi ya Mungu hapa Mazizini, unajiinua na roho lako la kujiinua kufanya watu wasifanye kazi ya Mungu, kuanzia sasa na mkono wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu. Sisi sio watu wa mchezo mchezo bwana. Sio watu wa mchezo mchezo. Sio watu wa mchezo mchezo. Jioni ya leo mtu ambaye uko mara hapa unaenda kupokea uponyaji, unapokea faraja, unapokea uzima, unapokea afya, unapokea ndoa, unapokea mke, unapokea mume, Unapokea mchumba, unapokea fedha, utajiri na mashamba. Tunamiliki sisi. Sisi ni watawala, lakini sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Nimalizie haraka haraka kwa sababu muda tayari umekuwa sio rafiki. Kwa sababu muda sio rafiki jioni ya leo. Basi tukienda tena mstari wa 15 nasema basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku tatu. Muda wa siku tatu, mchana usiku, mchana usiku, mchana usiku, yuko mle ndani. Lakini maandiko yanatuambia Yona akiwa yuko tumboni akawa anaomba, anatubu, anaomba kwa, kumbe mimi nimekosea, kamuomba Mungu. Mungu akasema basi mwanangu, umejinyenyekesha mbele zangu, basi utafanya hiyo kazi yangu. Ndio. Yona akaondoka kwenye ile nchi, akapokelewa vizuri. Kumbe nimekuja kugundua hadi wanyama huwa wanafunga. Yaani mnyama anaweza akafunga. Mnyama anafunga. Binadamu unafunga usile ili Mungu asikie haja zako. Na mnyama pia anafunga hali ili asikie, ili Mungu asikie haja zake. Maandiko yapo, lakini ninaomba hii habari tukipata nafasi muda mwingine tutakuja kuiongelea Mungu kama akitupa kibali. Amina, amina. Dakika chache sasa. Dakika mbili hizi. Hizi ni dakika mbili tu ili tuombe. Yes, sasa dakika mbili ili tuombe sasa, tuangalie, tuone tunafanya vitu gani. Tuone tunafanya vitu gani mbele za Mungu, na Mungu akatusamee dhambi zetu na makosa yetu. Inasema maandiko matakatifu, tukienda tukisoma Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuangalie haraka haraka. Hapo mwanzo Mungu no, sorry. Manake naona nimekuwa nakimbia na muda. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani hii? Mwanamke akasema, akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka anajiinua anasema, hapana, hapana kitu kama hicho. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa. Nyoka hapo kajiinua. Tunaanza kuona, tumalize sasa, tuingie kwenye tuombe msamaha, tuombe toba ili Mungu atusamee na yale yote ambayo tumemkosea. Na ndio maana baraka sisi hazitufikii. Mtu huolewi kwa sababu umemkosea Mungu kwa namna moja au nyingine. Mtu huoi kwa sababu umemkosea Mungu kwa namna moja au nyingine. Mtu huendelei katika maisha yako, unaugua, unaumwa au unauguza kwa sababu ya hivi vitu. Huyu jamaa, huyu nyoka huyu, tunaanza kuona kwamba tukasome sasa Mwanzo 3:5 mstari wa 7. Mwanzo 3:5 mstari hadi 7. Mwanzo 3:5 hadi mstari wa 7. Anasema, kwa maana Mungu Anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mume wake, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajikuta wanakuwa wako uchi. Wakajikuta wako uchi. Basi hapo ndipo unaanza kuona huruma ya mwanadamu inaanzia hapa. Unaanza kuona huruma kwamba baada hapo tunaona Mungu akaja akamwambia, akamuita Adam, yale mazingira aliyozoea kumkuta kwenye ile bustani ya Eden, akamuita Eden, yule Adam akakaa mbali kabisa, akaitwa. Baada ya kuitwa akaitikia, akasema uko wapi? Nipo huku. Kwa nini uko mbali? Akasema mimi sijavaa nguo. Akasema wewe. Akajua kabisa kwamba huyu amekula matunda, lakini tukiangalia amekula tunda la ule mti uliokatazwa. Tukiangalia hapa, nani aliyesababisha hichi kitu? Ni yule nyoka. Wao walikuwa wanaishi maisha matakatifu, maisha ya amani. Tunaanza kuona Musa Tunaanza kuona Musa amenikaa Tunaanza kuona Adam, Mungu anaanza kushusha laana zake. Anashusha laana. Shusha laana. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Mungu akamwambia tukitoka hapo tukiruka mstari wa 13, anasema Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke, kumbuka yeye mwanamke ndiye aliyebeba tunda kampa mumewe. Nini hili ulilolifanya? Nyoka alinidanganya. Amejibu hivyo, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, akaanza kushusha laana, akamshushia laana nyoka, akamwambia haya uliyoyafanya, kwa sababu umefanya kujiinua, ninakulaani wewe. Alipomlaani akaja sasa akaja kwa huyu mwanamke akamwambia, mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Joka kapata laana, mwanamke huyu kapata laana, na mwanaume naye sasa huyu Adam Adam naye akamwambia Adam, akaambiwa Adam, mstari wa 17, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa. Ardhi imelaaniwa. Tunaanza kuona kumbe sisi tunapata shida, mtu unapata shida, kumbe kuna mtu ambaye amefanya kujiinua kwenye maisha yako, anaanza kufuatilia hatua zako ambazo Mungu amekuinua umtumikie yeye Bwana Mungu wako, lakini mtu anaona kabisa huyu ananiharibia. Akiingia kwenye anga zako anakuta unapiga, akiingia huku anakuta unapiga, akiingia huku anakuta unapiga. Anaamua kufanya fujo fujo fujo. Mwisho wa siku Mungu anapomuona sasa, na wewe ukiwa regevu sana, ndio maana ukasema ufufuo na uzima sio regevu. Sisi ni wanaume wa neno, wenye nguvu, wenye mamlaka. Tumepewa kutisha, tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu kwa jina la Yesu. Amena. Sasa hapa anaanza kuona Adam, mstari wa 20 sasa, Adam akamuita mkewe jina lake Hawa. Hii huruma sasa. Baada ya kuwa sasa wameshatupwa, wakatolewa, akapelekwa mbali huko, afu pale kukawekwa walinzi. Kumbe Mungu anaweza akaweka walinzi kwenye sehemu yako ambayo ilikuwa ya matunda. Ile sehemu ya matunda anaweka walinzi, wewe sasa unakosa kwa sababu ya ile roho ya kujiinua. Ni mmoja tu kasababisha roho ya kujiinua, afu nayo kamsadiki. Ndani ya nyumba Sisi tunahitaji mega church. Alafu wewe unakuja kutoka huko unaanza kuwahubiria watu wa kanisani kwamba wewe hapa sehemu ilipo haiko sahihi. Hapa sehemu ulipo uoni kwamba wewe ni maskini. Sehemu hii watu wanaoishi katika maeneo haya na wanaohubiria maeneo haya ni watu wenye hela zao, watu wako juu, watu ambao maisha yao sio ya kuungaunga. Wewe unaenda kukaa katika kuhudumu kwenye ile kanisa. Mungu anapokuona sasa anakupiga. Anakupiga. Basi Adam akaondoka na mke wake, wakaenda kuanza maisha mapya ambayo leo sisi maisha ambayo walienda kuanza huko kwa sababu ya yule joka na kwa sababu ya kuto kunyenyekea kusadiki neno la Mungu, basi sisi leo tunatakiwa tukombe msamaha. Farao hakuomba msamaha. Yona aliomba msamaha. Tukiona Adam kule hakuomba msamaha, akasema ni huyu. Sisi leo ili tuweze kutembea kwenye baraka za Mungu tunahitaji tuombe msamaha na Mungu atupokee, milango ianze kufunguka, mipaka ianze kupanuka na habari njema ziendelee kuenea, na mara hapa kanisa lizidi kuwa na watu wenye moyo wa utakatifu. Haleluya. Amina. Ninaomba tukamtolee sadaka Mungu wetu wakati tunaenda kuomba toba na kuomba msamaha. Baba Mungu, Baba, ninasema asante kwa neno lako jioni ya leo. Baba, mtumishi wako niko mara hapa. Tazama, angalia na hawa watu. Angalia wake kwa waume, angalia watoto kwa wakubwa. Bwana, wanakuja mbele zako. Angalia sadaka zao ambazo nakutolea Bwana Mungu wao. Sadaka hiyo ikawe ni mlango wa kufungua msamaha, ikawe ni mlango wa kufungua rehema, ikawe ni mlango wa kufungua msamaha kwa Bwana. Bwana, ulisema ya kuwa pasipo damu kumwagika hapana msamaha wala hapana ondoleo la dhambi. Baba, ninasema asante, sadaka hiyo uipokee Bwana, na ikawe ni njia ya kumpeleka mtu kumwondoa kwenye mauti na kumpeleka katika njia za uzima. Amen.
Hallelujah.
Amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, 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 pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
Pokea sifa.
Amina. Sema, Baba Mungu, nakuja mbele zako, Mimi ni mwenye makosa, ninaomba kusamehewa dhambi nilizozitenda kwa kujua ama pasipo kujua, kwa matendo, kwa maneno. Baba, vinywa vimenena, kinywa chetu kimenena madhambi, mikono yangu imeshika dhambi, masikio yangu yamesikia dhambi. Baba, unisamehe, unitakase, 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 unitakase. Baba, nisamehe, nioshe kwa damu yako, kwa maana damu yako sio ile damu ya Habili. Damu yako ni yenye thamani, damu yako yanena mema, damu yako yanena rehema, damu yako yanena msamaha. Baba, nisamehe, nisamehe Baba, nisamehe Baba, nisamehe Baba. Twende mbele za Mungu, kila mmoja aombe kwa nafasi yake. Baba Mungu, nisamehe dhambi nilizozitenda. Nimezitenda kwa miaka yote ambayo nilikuwa nikitenda, wakati huo nilikuwa sijui. Bwana, imeandikwa ya kuwa japo hapo mwanzo nilikuwa ni mtu mwenye kiburi na jeuri, lakini nikapata rehema kwa ajili ya kutamalaki Bwana, kukusikiliza wewe Bwana, kushika neno lako Bwana. Siku hii ya leo na jioni ya leo ninajinyenyekesha mbele zako, ninajinyenyekesha mbele zako, unisamee madhambi yote niliyoyatenda. Nimetenda dhambi nyingi, nimetenda madhambi mengi, nimetenda Bwana, nimetenda Bwana kwa kutokujua ama kwa kujua, kwa maneno, kwa matendo, kwa mawazo. Mawazo tumewaza dhambi, miguu yetu imekimbilia dhambi, mikono yetu imeshika dhambi, mawazo yetu yamewaza dhambi. Katika jina la Yesu Baba, utusamehe, utusamehe, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe makosa yetu ili tukapokee baraka zetu katika jina.
Baba, tumetenda siofa iramanda mama erebeshetelele baba iromo yanda kaba baba radololo baba irama yanda kapa rekepeshe bebe iramanda mama irokoshete iramanda mama rakapasetelele irobo ya baba. Maovu yetu Bwana irokoshata yametutenga mbali na uso wako. Irobo ya mama rakapasetelele irama ya mandaba rakapa irobo ya baba iroya lela raba ya baba iwako kunena kwetu irobo la baba irokoshata ramanda mama erebo ya baba na sirema zako jioni ya leo Baba irobo ya ndakapa iramanda mama rabo yedele baba irobo shete rebo ya ndakapa. Tazama kuugua kwetu ni kwa sababu ya dhambi. Irebesha baba irobo baba rebo shata baba irokosha rabo baba irobo baba irobo baba turemu baba irebebebe irobo baba irobo baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba rabo ya baba irobo baba tumenena siofa irobo baba irobo baba ya mama mama irobo baba ya baba irobo baba rabo irobo baba ya twende kwa nani irakapasata reboshatalala irababa irababa tutazame wanao irabala baba irabala baba irabashatalala. Tumeenda kinyume na maagizo yako, tumeenda kinyume na sheria zako. Irababa irabashata baba yandalala mama mama iraba ya baba rabo iraba ya baba rashata irababa baba irabashata baba yamana mama iraba mama irabala baba rakapasa baba iramana baba irabala baba. Imeandikwa maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele zako. Irabaya baba irabaya nakapa rakapasata iramanda baba irakapasa baba irabala baba irabala baba rikapasa irabala baba irabaya nakapa. Ni kweli Bwana tumekosa, ikapasa yandakapa, tunarudi kwako. Ikapasa baba iramanda baba irabala baba imaya baba remu mama huyu, remu baba huyu, ikapasata remu.